Kupata huduma zetu.
Best wangu.
Best wako, best gani wa mwanamke na mwanaume?
Yeah. Unajua ya Mapeni ex wangu niseme tu kifupi.
Ex wako left nayo.
Yeah. Basi na mimi God lakini hakuwa chochote brother.
Hapa mimi siwezi nikaelewa.
Serious.
Neno moja kwa Mwasiti. Yo yo yo, bwana mambo vipi, tuko kwenye Lack MB TV, ni mtangazaji wenu Lucky Cash, Lack MB Most, the from 3 Boys. Ya leo tuko na kijana wetu hapa, tunapiga mastori 1 2 3 ili kupata nne, atajitambulisha kwa majina, anaitwa nani, anatokea wapi, vitu kama na hivyo. Bwana mambo vipi?
Fresh.
Mzima? Kwa jina unaitwa nani?
Ah, naitwa EKO BANK.
EKO BANK, kwa nini hilo jina sasa?
So ni jina ambalo nimepangwa na washikaji.
Shikaji zako kutoka Afrika au?
Yeah. Afrika.
Oho, hivi sasa hivi Marekani wana miaka mingapi?
Ya, mara sasa hivi na mwaka mmoja sijui na nusu hivi.
Mwaka moja na nusu. Ya, nzuri sana. Tukitaka tujue urefu kidogo au ufupi kidogo kuhusiana na EKO BANK. EKO BANK ni mtu gani?
Ya, EKO BANK ni mtu fulani ambao waga anapenda kila mtu. Ya, mimi mtu waga anapenda kila mtu, na support kila mtu, ila kingine na waga najipenda mwenyewe.
Nzuri sana.
EKO BANK.
Okay, hivi EKO BANK anatokea kwenye familia ya watu wangapi?
Ya, watu 10.
Watu 10. Miongoni mwao wewe ni wangapi?
Mimi ni watano.
Watano. Mablaza wangapi wa sister wangapi?
Mablaza wa mbele yangu ni wawili, na sister wawili, wa nyuma yangu wa young brother.
Yaani kifupi wanaume wangapi wa wanawake wangapi?
Yaani wanaume ni wanne na mimi ndo watano.
Wanne.
Wa sister wenyewe ni wanne. Wa sister ni watano kama sijakosea. Watano kabisa ndo hapo.
Aha, vizuri sana. Hivi unaishi na baba na mama hapa hivi?
Ya, tunaishi naye kabisa.
Ah, wote hapa. Okay. Hivi kipindi uliwahi kufika hapa, mtu gani ndo aliwahi kupokea hapa au ndo mtu gani ndo ulikuwa wa kwanza kujuana naye sana? Tofauti na familia yenu.
Mtu wa kwanza mimi aliyewahi kunipokea hapa alikuwa Chuichui.
Chuichui?
Yeah.
Oh, kwa hiyo alitangulia kufika hapa mbele yako.
Kabisa.
Okay, vipi kuhusiana na mashemeji? Mashemeji wanasemaje?
Ah, shemeji wako fresh.
Kwa fresh eh?
Ya kawaida kabisa.
Oh, hivi EKO BANK ashawahi kuzaa?
Bado.
Kwa nini sasa? Mbona miaka inaenda hivi, na miaka mingapi?
Ah, sijawahi. Mimi sasa hivi na miaka 22.
22. Mbona miaka inaenda sana sana wakati hujazaa?
Ah, kawaida tu.
Inatokana na nini?
So mimi niliwahi kuoa, sijakataa. Niliwahi kuoa lakini Mwenyezi Mungu hajatubless tuzae na mwanamke. So niishi naye muda kama wa mwaka mmoja.
Uliishi naye muda gani? Mwaka mmoja. Sasa mwaka mmoja mnakaa bila kuzaa. Hii inakaaje?
Sasa unajua mazingira tena blaza. Mwenyezi Mungu aliwahi kunileta huku USA mapema na yeye akabaki hapa.
Hata kama mwaka lakini unakaa na mwanamke mwaka.
Unajua nini changamoto za maisha blaza.
Au vipi tuseme wanaume wanaongeaga eti au wakupime?
Blaza.
Eh? Eh?
Unajua tena nini, labda nini alikuwa na shida za ujauzito nini naharibika ya za maisha.
Ah, changamoto za hivyo. Okay. Hivi tutegemee lini kufika hapa shemeji?
Shemeji mpya naweza ule wa zamani.
Ah, sio mpya. Shemeji wewe ni mke wako.
Mke wangu sinaga mpango naye tena sifichi.
Kwa nini sasa?
Ah, mimi sinaga yani.
Yaani kwa sababu ya shida ya kutokuzaa vipi?
Ah, sio hiyo shida. Ni vile tu yupo.
Pengine ndio hiyo maana hauwezi sema eti mwanamke eti oh.
Ana kadi. Nisema ana kadi nini OG.
Sasa kwa wale wa kadi hawakupenda vipi?
Alikuwa ananipenda.
Kwa nini sasa ndio mpaka mtu ambaye ana kadi?
Yule sasa moyo, unajua kipenda roho blaza. Kula nyama mbivu kabisa my friend.
Ula nyama mbichi kabisa. Ah, pole sana lakini.
Yeah.
Okay, vipi tutegemee pale lini kuoa sasa?
Poa. Hata mwaka naweza nikachukua mzigo kabisa.
Lini sasa?
Natarajia mwezi wa 4 wa 5 hivi. Ah, mzigo utaingia mapema.
Mashemeji ni wangapi?
Sasa na moja tu.
Una mmoja.
Yeah.
Okay, tunapiga mastori na EKO BANK, ashajitambulisha, anatokea wapi, anafanya vitu vingi hivi. EKO BANK kama EKO BANK wanajishughulisha nini?
Sasa hivi mimi nasema mimi sijishughulishi na kitu chochote kile, lakini mimi nafanya kazi blaza kwenye company.
Kwani sasa ujishughulishi mwanaume kama mwanaume na mtu ambaye kesho kesho kutwa utaingiza shemeji?
Blaza, mimi nafanya kazi kwenye company.
Ah, hivi shemeji anatokea state gani?
I'm Minnesota bro.
Minnesota?
Yeah.
Oh, kuna mwanamke fulani ambaye niliwahi kukutana na wewe, sijui na picha niliwahi kuona. Hivi yule ni mwanamke gani? Au ni mwanamke nani? Nani yako kifupi?
Blaza, sijaelewa, nifafanulie vizuri nikuelewe blaza.
Kuna picha ambayo niliwahi kuona uko naye, sijui uliwahi kuposti wewe, sijui ni mwanamke wa Missouri, sijui yule nani yako.
Nani mwanamke mzuri yupi labda maana mimi
Anaitwa Mape, nani yako?
Mapeni best wangu.
Best wako, best gani wa mwanamke na mwanaume?
Yeah. Unajua ya Mapeni ex wangu niseme tu kifupi.
Ex wako left naye mlikaa naye kipindi gani au miaka mingapi au miezi mingapi?
Yeah. Hatujakaa naye hata mwaka, tumekaa naye kitu cha miezi 8 hivi.
Miezi 8 sasa, karibia mwaka hivi. Kwa nini mliisha?
Basi unajua changamoto za maisha, labda pengine alipata wa kunizidi mimi. Kitu kama hicho.
Mr. kama wewe alipata wa zaidi yako kabisa.
Sasa unajua tena mimi waga mimi sipendagi mwanamke wa hapa sana, mdomo ya sana sipendagi.
Ongea sana. Chereani sana. Ah, neno moja kwa Mape lakini.
God am bless Atafute mwanamume mwingine tu aishi naye.
Hivi tuliwahi kubahatika kuona kuna post ambayo tuliwahi kuona siku hizi, sijui zile zinakaaje. Mbona umelegea mkwangu?
Ah, blaza.
Inakuaje? Ongea kwa kidogo.
Sema ndo hivyo, mimi sijalegea blaza.
Naona umelegea, mimi kwambia eti sijui tuliona post siku hizi hiyo inakaaje? Naona wewe tu ulikuwa mnyonge sana, sijui inakaaje.
Ya post kama hizo najua zilivuma sana hapa kwetu USA, hata Afrika pia. Ila mimi naweza sema zili post kama zile niliziona tu nikazichukulia kawaida blaza. Sijui naweza sema nini.
Kwa nini zichukulie kawaida na wakati unajua wewe una mtu wako ambao unasema eti kwamba kesho kesho kutwa naweza nikaweka ndani. Afu posti kama zile unazichukulia kawaida inakaaje? Kama shemeji wa Minnesota angeziona au aliziona alichukuliaje?
So mwanamke wangu wa Minnesota kwanza aliziona, nikamuelezea, nikamfafanulia na yeye alinielewa. Sema alinielewa. Akasema kweli yako benki haiwezi kuwa hivi na hivi, nilikuwa moja mbili tatu, akanielewa.
Sasa ule mwanamke anaitwa Mwasiti nani hapo?
Ule ni best, ni best, ni best yangu.
Best kivipi?
Yes, unajua ni mwana.
Mpaka hotelini sasa.
Ah bro, umejuaje kwanza kama nilikuwa hotelini blaza?
Sasa unajua vijana, unajua tukishakuwa kwenye kikundi vijana wanasema eti ah, hapa ni sehemu fulani hapa, hapa ni sehemu fulani hapa.
Ah blaza.
Vijana hizo comment zipo sana, ndio maana nimekuuliza mbona pale hotelini lakini
Ah blaza, pale tulikuwa tuna kinywaji na ilikuwa sio hotelini.
sasa mbona kama mabusu sana hivi nakaaje hivi?
Blaza kawaida, si unajua tulikuwa tuna blaza, mimi nikwambie kitu fulani, tulikuwa tupo location. Tulikuwa tupo location.
Location wewe ni msanii?
Mimi sio msanii. Mimi nilikuwa kipindi cha zamani ndio mimi nilikuwa msanii, lakini mimi sio msanii.
Kipindi cha zamani ulikuwa msanii hapa nani, USA au Africa?
Ah, sio USA, Africa. Sawa, mimi sio msanii tena. So mimi ni mtu ambaye anapendaga kuvaa sana. Sipendaga kujishusha chini. So kule Masifa pale tulikuwa location, tulikuwa tunashika picha. Sasa ikatokea nini, sijui niseme nini. So ikatokea nini stage fulani, mimi nilipo chumbani nilikuwa navua hiyo nini shati juu nibadilishe nguo blaza. Sasa unajua tena mambo yetu. Sasa ikaja ikatokea na akaja akaingia na nilikuwa na rekodi, ikabidi nikodi.
Sasa naona kama vile kama yeye ndo kama vile anashika simu au vipi? Alafu sijaona vizuri.
Hamna, sio yeye, mimi ndio nilikuwa nashika simu mimi.
Yeah. Sasa kwa nini zile video sasa?
Sasa unajua tena watu wabembe.
Kwa nini usimkataze?
Blaza, wewe mwenyewe si unafahamu wabembe lakini.
Kwa nini sasa usimkataze unasema eti kwamba eti huyu ni nani yako kwanza? Ni best, si ndio ulisema?
Ni best ya.
Sasa kama unasema eti ni best na best ni kama vile kaka yako, ni dada yako, vitu kama nayo.
Yeah.
Kwa nini sasa usimwambie hapana rudi bwana navaa huku, kwa nini usimwambie hivyo? Na ukachukulia tu fresh tu.
Blaza.
Njoo basi tuyamalize au sio?
Blaza, unajua sio wanaume blaza. After alikuwa kifua.
Au tamaa nini?
Sio tamaa blaza, hatujafanya chochote blaza. Maisha za kwenda mbali lakini blaza yangu.
Hapana, unajua pale, unajua naona kama vile uko kifua wazi. Sijui kama vile uko mkageni sijui.
Blaza wasema
Ndio tunaona pale, sijui kama vile mkageni kidogo hiyo.
Hamna blaza sana.
Hiyo inakaaje mkuu wangu? Niambie kwanza.
Blaza yule, yani niseme yule ni kama sister yangu. Ule ana mume wake blaza.
Sister kwa video zile lakini kwanza nimekaa chukuliaje?
Blaza. Ah, mimi sielewi sasa. Hapo so ndo sielewi, labda mume wake naye awe nini kidogo nini kichwani, lakini tukimuelezea vizuri na akielezewa na watu vizuri au mke wake akiwa ameelezea
Lakini mimi siwezi nikaelewa pale mimi. Kwa mfano cha wewe mke wangu yule eti ndo unashika naye video za mimi siwezi nikaelewa.
blaza, tulikuwa ndani mwao blaza.
Hapana, pale ni hotelini. Pale ni hotelini pale. Vile vitanda tunavielewa, vijana wanatuambia eti pale ni hotelini.
Sio hotelini blaza, mimi nakwambia ukweli, ilikuwa ndani mwao.
Hapana. Sasa ndani mwao kweli mle mna baba yake, mama yake, mpaka video kama zile kwa nini sasa?
So baba, mimi sijamuona baba yake pale, mama yake sijamuona, lakini niliona wadogo zake wale.
Hao ndo maana uliamua kufanya hivyo kwa sababu baba hayupo, mama hayupo.
Afu ile video kitu ambayo msijuelewa blaza. Mimi nilikuwa nini, yeah, wenyewe walikuwa sebleni. Sasa wakaniruhusu niende chumbani kwake kubadilisha nguo. Mimi nilivyoingia chumbani kwake, naye ndo aliingia. Sasa nilikuwa na record naye ndo akaonekana, nikasema wapi mshaniona kifua changu. Sasa mimi record lakini haikuwa chochote blaza.
Hapa mimi siwezi nikaelewa.
Serious.
Neno moja kwa Mwasiti.
Yeah. Yeah, dadangu Mwasiti, najua mimi best wako, mimi sio mchumba wako, ila kitu ambacho nitakuomba tu ni vile mume wako asipanic sana, asichukulie hasira nini ya kupanic sana, kuchukua maneno yote yale au maamuzi yoyote yale, cha msingi mpende mume wako. Ya, na mume wako najua atakuelewa. Hakutakuwa kibaya chochote. Na maana mimi sijafanya.
Neno moja kwa shemeji wa Minnesota.
Nampenda sana. Na ninavyoongea labda hapa tupo live sijui. Ya, na najua hata hii interview itamfikia. Mimi nampenda, nitazidi kumpenda na ni mke wangu na nitamchukua.
Okay, hivi lini tutegemee kuona zingine video kama wewe na Mwasiti tena?
Wewe haitotokeaga tena ile blaza.
Kwa nini? So unajua inasiaga eti sijui ni mtu ambaye unataka brand sana sana. Unajua video kama zile zinakuwa zinakupa brand sana. Sijui inakaaje na.
Blaza, hiyo brand labda nifanye kwa mwanamke mwingine, sio Mwasiti tena. Maana isha kama brand ishakuwa nayo kitambo yani.
Okay, hivi EKO BANK anatakaga mwanamke wa aina gani au design gani?
Ana yeye.
Anayepumua.
Ah.
Mbona vijana wengi wanakuwa wanataka kuchagua eti mimi nataka mwanamke wa hivi, au ndio maana video zile zote zinavuma kwa sababu nataka mwanamke yaani mtu ambaye anataka tu mwanamke
Yaani blaza, mimi kwa mimi mwenyewe EKO BANK blaza, mimi napenda tu mwanamke yote yule anayepumua. Awe na nyasha, siwe na nyasha, awe na nini, yaani anayepumua tu mwanamke yoyote yule.
mrefu, mfupi, unapita naye.
Yaani yoyote yule anayepumua.
Yaani vizuri kwa sababu unajua shida ile kuchagua inakuwa inaleta ugomvi sana. Ndio maana unaweza nikaona picha ya shemeji kwanza hapo.
Ya ipo blaza.
Nionyeshe kwanza.
Ipo blaza, hata ukiakisha.
Ah, nionyesha kwa picha ya shemeji hapo. Ni picha, mimi naomba picha, sio video, picha. Ah, ndio huyo. Mtanzania nini?
Sasa blaza.
Mbona mrembo sana. Ya, shemeji mzuri sana. Lini akuja hapa?
Yani hapa mimi nategemea mwezi.
Oh. Ndio hivyo. Kwa hiyo shemeji ni mzuri sana bana, na tunamuona kabisa ni mzuri. Tunaweza tukapigia simu tukasikia maneno yake, au nadhani nika subiri unipashie namba zake au pigie hapa. Uandike namba zake nimpigie nimuulizie. Nipigie nimuulizie hivi. Andika.
Ya hapa blaza. Blaza siji kwa tena. Kama vingine blaza.
Oh, tunataka tumpigie kwa shemeji hapa ili tuhakikishe kabisa.
Leo sina
Tuhakikishe kabisa. Yeah. Oh. Ah, subiri, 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 usimwandikie kwanza. Sina piga. Halo? Halo?
Ayo.
Oh, jambo jambo.
Ya.
Mmeshindaje huko? Ah, sisi tunamshukuru Mungu tuko sawa. Venezuela panasemaje huko? Ah, unaongea na Tekashi. Sisi tuko kwenye kipindi kidogo ila samahani. Nataka niulizie kidogo. Hivi mtu ambaye unatoka naye jina lake nani? Maana tuko naye hapa sasa hivi tunataka tuhakikishe, ndio maana tumekupigia simu.
Mbona ajabu sana, mbona tena nanifikisha hivi
Ajabu na nini?
kama
Kajibia nini? Si kujibia tu, wewe unamjua lakini.
mbona yangu leo utakiwa mnamo,
Eh?
yangu leo utakiwa mnamo.
Kwa nini pesa namba zako si ni mwenyewe? Sasa nataka tuhakikishe. Eh?
Eko benki bwana, niko nyumbani.
Ah, EKO BANK ya. Kwa hiyo tumehakikisha tumekubali. Ah, poa, asante sana. Lini kufika hapa nyumbani ili kutuangalia?
Ni kila
Lini sasa? Unakuja kutembea au kuja kukaa?
yote inawezekana kukaa kutembea inawezekana.
Sasa sisi tunataka kukaa.
Au kukaa tu mimi nafika hapo.
So ni hivi anakapendelea kuhitaji jina gani? Anakapendelea kuhitaji jina gani?
Mbona maswali ya mingi sana?
Hapa si tunataka isha hivi.
Hapana, maswali ya mingi mpaka hivi mtu anajua kujibu.
Hapana, si tunaisha hivi tumeshasema tu ujibie hiyo swali na basi na iishe.
Anaitaka baby.
Ah, okay. Asante kwa muda wako na sisi tumeshukuru. Okay. Okay, tumehakikisha kwamba ni wake kabisa wa EKO BANK. Kwa hiyo neno moja kwa Lack MB TV.
So mimi nitakachomba Lack MB TV, watu waisupport, waisubscribe, wa channel. So unajua nini TV yetu pendwa. Ya, TV yetu pendwa inafikisha habari kila sehemu yoyote duniani. Yaani hadi kipande cha mbinguni tuseme. Ya, ni TV nzuri sana. Ya, TV nzuri sana, nitaomba watu waisikilize mwanzo mwisho, wa like, wa subscribe pia. So vitu kama hivyo.
Okay, tumepiga mastori na EKO BANK na nikizani ndio tumeishia hapa. Okay, asante.
Lack MB TV, huu ndio muda wetu sasa. Usisahau kusubscribe, kulike na comment ili wa Kwanza kupata huduma zetu.